Kazi yake ni mambo mawili tu au matatu. La kwanza ni kumsifu Mungu. La pili ni kuomba. La tatu ni neno. Kwa hicho ndicho kitakachotufanya kulenga shabaha iliyotufanya kuwa hapa. Bwana Yesu alimwambia Petro katika Mathayo 26, ukisoma mstari ule wa 40, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kwa natazamia, na ni maombi yangu kwa viongozi wetu, tupate muda wa kutosha sana wa kusikia neno la Mungu na muda wa kutosha sana kuomba sana kuliko maelezo. Kama tunaweza kuviweka vitu vingine vyote pembeni ili tulenge shabaha iliyotuleta hapa, itakuwa la msingi sana. Itakuwa la msingi sana. Tunaweza tukapigwa chenga tukafanya vitu vingi, na kile kilichotufanya kuwa hapa tukakigusa tu kidogo. Unajua kanisani tunakuaga na maombi. Tunaposema kongamano la maombi, focus yetu ni hiyo. Na watu tukikutana na Mungu binafsi na kama mkusanyiko, hiyo ndio itakaofanya kila ambacho Mungu amekusudia kwa kila mmoja wetu. Mimi nimekuwa mchungaji kwa miaka 23 sasa. Nimekuwa mwangalizi au askofu kwa miaka 11 sasa. Nimeenda makongamano mbalimbali ya maombi. Nimeenda milimani kuomba. Hata jana walikuwa wanauliza hapa, hamna mlima hapa karibu? Sisi tumezoea kule Arusha tunaenda, wakati mwingine ukitaka kujitenga unaenda mlimani. Lakini milima yenu ya huku yote imeng'olewa miti. Kwa hiyo nikawa nauliza hamna senta ya maombi ili nipate nafasi, ila nilipata nafasi ya kwenda kwenye kanisa moja kuomba jana nilipokuwa hapa. Muda mimi huwa nikianza maombi, hata kama ni usiku, hata kama ni muda gani, lazima niangalie naanza saa ngapi. Kwa sababu unaweza ukafikiri umeomba, lakini kwa kweli usipate muda wa kutosha kuomba. Na hakuna wakati tunaopaswa kuomba kama wakati huu tuliopo. Ninyi ambao tumepata hii neema ya kuja hapa kuomba, ni neema hii. Nilikuwa nasema juzi pale kwa kanisa letu pale Ufunuo, watu wengi wameacha kuomba sasa. Watu wengi wamechoka. Kwa ukipata neema ya kuomba, omba kama hautaomba tena. Omba kama hautaomba tena. Kwa nini tunatoka mbali tunakuja hapa? Moja ya sababu inakupa nafasi nzuri ya kuomba. Unapokuwa kwenye mazingira yako kuna vitu vingi vitakushika. Unapokuwa kwenye mazingira mengine kuna vitu vingi ambavyo vitakaa pembeni, havitakudisturb kwenye maombi yako kwa namna moja au nyingine. Najua tuna wajibu. Kuna maombi ya mtu mmoja, kuna maombi ya familia, kuna maombi ya kanisa, kuna maombi ya kitaifa. Tunaposimama hapa, tunasimama tunaomba kwa upana wake, kutoka kitaifa mpaka huko chini. Lakini pia Mungu amekupa wewe na mimi nafasi hii kati ya wale aliowachagua na kuwapa neema ya kukusanyika hapa. Na wakati mwingine ni gharama, maombi ni gharama. Ni gharama kwa sababu kuna vitu inabidi uache. Umeacha kazi zako, umetumia fedha, umetumia nauli, umefanya, kuna vitu vingi umevisacrifice ili upate muda wa kutosha kuomba. Kwa ninaomba kwa sababu hayo ndiyo yaliyotufanya kuwa hapa, na hili ni kongamano letu la tatu. Tujitahidi sana na kuomba Mungu ili nafasi hiyo iweze kuwa Ya maana kwetu, kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kila mtu ana tanki yake na unaijaza wewe. Unaijaza wewe. Mungu ametupa nafasi, tunao watumishi ambao watahudumu hapa kwa sababu kuna kitu Mungu anataka tukisikie. Kwa hiyo mratibu wa maombi huko mbele, ukiweza kukata vitu vingine ibaki maombi, neno, ibada, vitu vingine vyote ukavifyeka, utaendelea kupata watu wengi kila kongamano unaloenda. Kwa sababu hakuna kitu kinachobadilisha mtu kama neno na maombi. Kuna kongamano ukienda kila mara utataka uende, hata kama hujapewa mwaliko utakuwa umeuliza. Nimehudhuria mimi makongamano mengi ndani na nje ya nchi, na haya kwetu yanakwenda. Kwa hiyo nadhani ili hata tuliongea wakati tunajadiliana hili, ili Mungu atupe nafasi hiyo. Kwa sababu wewe ndio unayetuongoza ratiba hizi, ukiweza kukata vitu vingine, hata tu nikisimama hapa nikasema mimi naitwa Manase, lakini watu wapate nafasi ya kuomba, watu wapate nafasi ya kusikia neno la Mungu, nitambariki Mungu. Na tunapokuja kwenye maombi hakuna bosi. Bosi anabaki mmoja tu, Yesu. Kwa hiyo usipate shida au mwangalizi mkuu, protocol. Kwanza mimi nikiendaga kwenye maombi navaga nguo zangu maalum kwa sababu naweza nikalala chini, naweza nikagaragara. Kwa hiyo kwenye naomba kidogo kwenye swala la maombi tusogeze haya mambo mengine pembeni ili tumtafute Mungu, alafu tukishamaliza haya mengine tutayaleta. Kwa hiyo usiogope ukasema sasa itaonekanaje. Hapa tuko kwa ajili ya business ya Yesu, ya kutafuta uso wa Mungu. Tukiuona uso wa Mungu tutaondoka hapa tukiwa na furaha. Tukiona uso wa Mungu na nguvu ya Mungu, hiyo ndio itakayokutubariki kuliko kitu kingine chochote kile. Majina yetu hayatasaidia watu, vyeo vyetu havitasaidia watu, utanashati wetu hautasaidia watu. Hapa tuko serious kwa sababu tu ya Mungu. Na kwa sababu hiyo naomba nikate muda huo ambao nilikuwa nimepewa na tusimame ili tuombe, ili mnenaji aliyekusudia au ratiba inayofuata iweze kuendelea. Naomba tusimame. Naomba usimame sasa kama askari wa Bwana. Inua mikono yako, anza kumlilia Mungu wewe mwenyewe ambao umefika hapa. Bila shaka ulisukumwa kuja hapa. Bila shaka ulitamani kuja kutafuta uso wa Mungu. Bila shaka ulijua kwamba unahitaji muda maalum wako na Mungu. Bila shaka ulijua kwamba unahitaji Mungu aseme na wewe, aseme na mimi. Bila shaka unahitaji jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya saa hii na siku hii njema Bwana, ambayo Yesu Kristo umetupa neema ya kusimama mbele zako, mfalme wa falme, katika jina la Yesu Bwana wa mabwana. Tumekusanyika hapa Yesu kwa ajili yako pekee, wala si kwa ajili ya majina yetu, wala si kwa ajili ya nafasi zetu, wala si kwa ajili ya umaarufu wetu, wala si kwa ajili nyingine yoyote. Yesu, tamanio letu ni wewe Yesu, tamanio langu ni wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa falme. Baba, tuko hapa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, nami ninaomba Bwana Yesu Kristo asubuhi ya leo, ninaomba Bwana kwa damu yako Yesu tusafishe, ututakase katika jina la Yesu, roho zetu, nafsi na miili yetu, tunapoenda kulisikia neno lako. Roho Mtakatifu, wewe ndiye mnenaji mkuu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ndiye mwalimu mkuu. Roho Mtakatifu, wewe ndiye kiongozi mkuu wa kanisa katika jina la Yesu. Mkuu wa kanisa ni wewe Yesu, katika jina la Yesu, uliyenunua kanisa kwa damu yako Bwana, tunakusihi katika jina la Yesu. Karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu, uyatende yote uliyokusudia kwa kila mmoja wetu. Tunaomba neema izidio, tunaomba neema izidio, tunaomba neema izidio, tunaomba neema izidio, tunaomba kibali chako Bwana, maana ulisema katika Yoeli, na itakuwa katika siku za mwisho nitawamwagia roho ya neema na roho ya kuomba, roho ya neema na roho ya kuomba. Baba, tumwagie roho ya neema na roho ya kuomba katika jina la Yesu. Fungua masikio yetu ya rohoni, tusikie kile unachosema katika Jina la Yesu Kristo, fungua macho yetu ya rohoni tuyaone unayotaka tuyaone katika jina la Yesu Kristo. Baba, nina katika jina la Yesu, Bwana Yesu, tunapoanza maombi haya, naomba tuanze na wewe na kuendelea pamoja na wewe. Wewe ndiye mwombezi mkuu katika jina la Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako Baba, katika jina la Yesu. Mungu asante, tunaliinua jina lako. Mtumishi wako anaposimama, yale mafuta uliyokusudia ya majira haya, ya nyakati hizi, ya siku hizi, Baba ukaachilie ndani yake katika kila mbinu za adui kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, usikie kuomba kwetu kwa jina la Yesu. Amen.